Leo ainuliwe. Bwana, Bwana, Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana, Bwana leo ainuliwe. Bwana, yeye Bwana leo ainuliwe. Bwana, Wangapi tena mnaipenda ibada? Nisikie vigelegele kwa Yesu. Kimaliza ukanywe soda. Kwenye ujumbe. Roho Mtakatifu yuko tayari. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Tunawabariki Jehova. Neno lako linalokwenda kuhubiriwa likawe ni neno lenye nguvu na uwezo, likaponye, likauishe nafsi za watu katika jina la Yesu. Amen. Kaa kabisa kwenye kiti chako cha muujiza. Bwana asifiwe. Mungu abariki wote praise team, waimbaji pamoja na mtumishi Robert kwa neno lako zuri. Nimelisikia na nimelipenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Andika ujumbe wetu, Sodoma na Gomora.
Our message, Sodom and Gomorrah.
Sodoma na Gomora.
Sodom and Gomorrah.
Mtu mmoja arudie aseme Sodoma na Gomora.
Sodom and Gomorrah.
Watu wengi mmesikia maneno kuhusiana na Sodoma na Gomora,
Many people have heard words about these areas,
na wengine ulishawahi kusoma hizo habari,
and others have read about these areas.
lakini leo Mungu ameona vyema ujumbe tena utokee katika madhabahu hii.
But God has seen today to be heard of this altar.
Nyakati tunazoishi
On the days that we live in,
nazilinganisha na nyakati za Sodoma na Gomora,
I compare the same other days of Sodom and Gomorrah.
kwa sababu Sodoma na Gomora walikuwepo watu waliokuwa wanaishi kama wewe na mimi,
Because Sodom and Gomorrah, there are people who are living as you and I.
walikuwa wanafanya biashara, walikuwa na maisha yao.
They are doing business. They do have their lives.
Sijajua kama walikuwa wanamwabudu Mungu, lakini ninachokijua ilikuwa ni nchi ambapo watu walikuwepo wanaishi.
I don't know if they are worshiping God. But what I know is that the nation where people are living.
Lakini ilifika sehemu Mungu akachukia, moyo wa Mungu ukaumia kwa ajili ya mambo yaliyokuwa yanaendelea katika Sodoma na Gomora.
But it's to the point, God was God felt bad because of things which were going on in Sodom and Gomorrah.
Watu wa Mungu, majira tuliyo nayo sio majira salama sana.
People of God, on the season that we are in, they know the good season.
Tunaishi, lakini tunaishi katika dunia iliyoharibika.
We live, but we live the world which is corrupted.
Tunaishi na watu walioharibika.
We live with wicked people.
Tunaishi na watu ambao ni ngumu sana kuelezea.
We live by the bad people that is very hard to obey them.
Lakini katika hizi nyakati mtu pekee atakayemudu, atakayeishi,
But upon this season, the only person that will be able to live,
atakayefurahia kile kitu anafanya ni yule mtu aliyeamua yeye na nyumba yake kumtumikia Mungu.
who will enjoy the thing that will live, the person who has decided him and his house to live in God, the one who has decided to seek for the Lord,
Ni yule mtu aliyeamua kumtafuta Mungu. Ni yule mtu aliyeamua kumfuata Mungu.
the one who decided to follow God.
Kwa sababu pamoja na uovu uliokuwa unatendeka Sodoma na Gomora, lakini walikuwepo watu wa Mungu ambao hawakwenda na vile Sodoma na Gomora ilivyokuwa inaenda.
Because everything that was bad done in Sodom and Gomorrah, there were people of God that lived in Sodom and Gomorrah who didn't follow God.
Na kwa sababu hiyo Mungu hakuona ni vyema kuangamiza waovu pamoja na wenye haki, manake wale wanaomwabudu.
Because of that, God did not see good to destroy the bad people with the good people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Punga mkono kwa namna hii.
Wave your hand to your neighbor, Sodom and Gomorrah.
Mwambie mwenzako Sodoma na Gomora. Mwambie tena Sodoma na Gomora.
Say Sodom and Gomorrah.
Yawezekana mtaa unaoishi ndio Sodoma, au mtaa unaofanyia biashara ndio Gomora.
It's possible that the city you are living in is Sodom. Oh, where you do business is Gomorrah.
Naomba unisikilize kwa makini.
Hear me carefully.
Tusome pamoja kitabu cha Mwanzo sura ya 6
In the book of Genesis, chapter 6,
na ule mstari wa kwanza hadi wa 3.
verse 1 up to 3.
Angalia jinsi Biblia inavyozungumza.
See how the Bible talks about Sodom and Gomorrah.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Mstari wa 3, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mwambie wenzako 120.
To neighbor 120.
Wangapi wanajua wanatakiwa waishi miaka 120? Nyosha mkono.
How many do you know?
Uliyekuwa unalijua hilo kwamba mimi ninaishi miaka 120?
How many do you know that you're supposed to live 120 years of your life?
Kuna watu hawaelewi hapa. Sema inawezekanaje? Wangapi wanaamini wanaweza kuishi miaka 120?
How many do you believe that they can live 100 up to 20?
Miaka ya Biblia ni miaka 120, lakini yenyewe ilipunguzwa kwa sababu ya maasi yaliyokuwa yanaendelea katika nchi.
The years of living were declined because of the bad things that was done.
Lakini tukisimama vizuri mbele za Bwana
If you stand correctly with the Lord,
tunatoboa miaka. Hautakuwa mdhoofu,
the Bible says that you will not be weak.
hautasumbua watu, utakufa na nguvu zako.
You will not be, you will not trouble people because of your age.
Una miaka 120 lakini una nguvu, una uwezo wa kuendesha baiskeli, una uwezo wa kuendesha pikipiki, una uwezo wa kutembea mpaka cha mwisho.
You'll be having 120 years, but you'll be strong. You'll be able to drive motorcycles, or you can walk until you far away while you are 120 years.
Miaka 120. Wangapi wanaamini wanaishi miaka 120?
How many do you believe that will live up to 120 years?
Haleluya.
Hallelujah.
Niko hapa nikutangazie, hata kama unahisi kuna mambo yanakuzingira, kuna magonjwa yanakutesa, kuna dhiki inakuandama, lakini hiyo dhiki iambie miaka 120 bado.
I'm here to declare to you. Even if you live there with diseases surrounding you, with problems around you, but tell that problem that 120 years.
Iambie imeandikwa nitaishi miaka 120.
Say that it's written, I will live 120 years.
Hata kama unaumwa, uambie ugonjwa miaka 120.
Even if you are sick, tell that disease that I will live 120 years.
Mwambie mwenzako inawezekana.
Tell your neighbor it's possible.
Mwambie tena inawezekana.
It's possible.
Ugonjwa usikuondoe nje ya mpango wa Mungu.
Let disease not carry you away from the will of God.
Shida isikuondoe nje ya mpango wa Mungu.
Let the problem not carry you away from the will of God.
Matatizo ya kimaisha yasikuondoe nje ya mpango wa Mungu.
Let the problem of life not carry away from the will of God.
Mpango wa Mungu uko pale pale.
The plan of God is still there.
Mungu hajawahi kusita kwa sababu unaumwa.
God has never failed because you are sick.
Mungu hawezi kuahirisha mpango wake kwa sababu una matatizo.
God can never postpone his plan because you have problems.
Hayo ni ya kibinadamu, lakini yuko Mungu aliyesema utaishi miaka 120.
Those are of humans. But there is God, the living God who says that you live 120 years.
Kama ni wewe, sema napokea kuishi muda mrefu kwa jina la Yesu.
If you believe, say I receive to live 120 years in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
In the name of
Unajua binadamu shetani huwa anatudanganya.
You know, Satan lies to us.
Akitaka kudanganya anakuletea jaribu.
They is right to us that he tells us.
Unaanza kujisikia, unaanza kusema lakini yanayohubiriwa kweli mimi naweza kaishi miaka 120.
Asking me, can I live up to 120 years?
Yes, inawezekana.
It's possible to you.
Kwa sababu hata watu wa kale waliugua lakini waliishi miaka 120.
Because on the old days, people were sick, but they live for many years.
Kuumwa ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Miaka 120 iko pale pale. Sema amina kwa jina la Yesu.
120 is still there, even if you are sick today, amen.
Mungu akaona maasi yameongezeka.
So God saw that wickedness has increased.
Zamani watu walikuwa wanaishi mpaka miaka 400.
For the ages, people lived up to 400 years.
Miaka 400 sio mchezo.
400 years is not easy.
Ni karne ngapi? Karne ngapi?
There are 4 centuries.
Watu wanaishi na miaka 400, mtu yuko vizuri tu.
People live up to 400 years where they are healthy people.
Lakini sasa hivi mtu akiwa na miaka 80 anaanza kusumbua watu.
But he nowadays, at the age of 80, he become weak.
Tabia zinabadilika, sio? Anaanza kuwa na vitabia vya kununa, chukia, anaanza sheria sheria nyingi.
Even then characters changes. You become angry.
Ndio maana watu wengi hawapendi kuishi na wazee.
That's why many people don't like to live with old people.
Lakini mzee anayemwabudu Mungu hawezi kuwa na vitabia vya namna hiyo.
But us who worship God will be with their worship God and not torment your people in Jesus' name.
Mwabudu Mungu ili usije ukatesa watoto wako mbeleni kwa jina la Yesu. Wakaanza kuomba mama bora afe tu maana anatusumbua.
Your children start to pray that God take away our mom because she's trouble.
Hata akikusikia unaongea na simu anaanza kusema alikuwa anapanga mipango mibaya. Wewe hujawahi kukaa na wazee?
Have you ever lived with old people?
Lakini Biblia inataka mpaka miaka 120 una uwezo wa kushika simu, smartphone unabonyeza tu.
But the Bible said that you live up to 120, you use phone with your smartphone.
Bwana asifiwe. Una slide tu unasoma, kuna taarifa fulani. Miaka 120.
While at that age, you'll be able to do common works.
Lakini Mungu alivyoona hivyo akasema isiwe tabu. Biblia inasema Mungu akasema siwezi kushindana na mwanadamu niliyemuumba.
God said that I will never compete with man that I've created.
Mungu akapunguza miaka ikabaki 120.
God declined the years to be 120.
Lakini hata leo miaka 120 watu kuifikia ni ngumu.
But even today, the 120 people to reach there is very hard.
Wangapi nyumbani kwenu kuna mtu alishawahi kuishi miaka 120?
How many in your clan that somebody lived up to 120 years?
Okay, alikuwa katika hali gani?
At which condition he or she were?
Unakuta ikishafika hiyo miaka haoni tena, si ndio hivyo?
Even if they reach at that point that they no longer see, they don't hear.
Hasikii tena. Lakini haya yote yalisababishwa na Sodoma na
But all of these things were caused by Sodom and Gomorrah.
tufungue tena andiko, twende taratibu, tunakwenda pazuri sana, wala usiogope. Mwanzo 18.
Genesis chapter 18.
Mwanzo 18. Nataka nikufafanulie kidogo habari za Sodoma na Gomora.
So I want to elaborate it to you on the Sodom and Gomorrah.
Biblia inasema
The Bible says,
ni maandiko mengi sana. Hebu tusome mstari wa 16. Hilo utasoma sura nzima. Biblia inasema kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao awasindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Kwa Maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanaye na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi. Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Utasoma kwa kuendelea.
You read by your time.
Kwa nini nimeilinganisha dunia leo na Sodoma na Gomora?
Why do I compare this world we're living in and Sodom and Gomorrah?
Kwa sababu Sodoma na Gomora
Because Sodom and Gomorrah,
kulikuwepo na ushoga uliopitiliza kiwango.
there was wild sex which was above on the highways.
Leo kuna mashoga wapo.
On these days, they are the same thing.
Watu wa Mungu nauliza, leo kuna mashoga wapo.
Gays are still there in these days.
Unajisikiaje mama umezaa mtoto ni shoga?
How do you feel, oh mother, you got a child who is a gay?
Unajisikia? Inafurahisha?
Is it good?
Yaani mtoto wa kiume anaanza kuwa kama madeni.
A son becomes like a woman.
Yani iwe shosti.
A son becomes like a girl.
Shosti.
How does it feel or as a parent?
Uwaonaje?
Do you see them?
Yaani anapita anajishika.
So they do the gesture like a woman.
Mwanaume
A man,
anabadilishwa kuwa mwanamke.
he has changed to be a woman.
Mashoga leo wamejaa.
Gays are many nowadays.
Na ni biashara.
It is a business.
Mpaka makanisa mengine nchi fulani wanapitisha kwamba mchungaji anafungisha ndoa kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu.
Even other churches in certain nations, they have made it illegal.
Anafungisha mashoga, mwanaume kwa mwanaume.
They have made it illegal in the church for men and man to marry each other in the church.
Na wakienda sehemu kujitambulisha, ndio Gideon. Yaani kwa mfano Gideon ndio mke wangu sasa.
So, for example, this is wife.
Hivi inaingia kweli yaani inaingia mwanaume kwa mwanaume na ndevu zote hizi unakubali kuwa mwanamke?
Does it make sense that a man with all these become a woman?
Ni roho ya shetani imeingia duniani.
That's the spirit of the devil that world.
Na ndio maana wakina mama, wakina baba, fuatilia watoto wako, ombea watoto wako.
That's why women and men pray for the children.
Sasa hivi kuna watu wanaingizwa kwenye ushoga wakiwa wadogo bila kujua.
There are people who enter into gayship while they are still young.
Nenda ukae mzee. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kama umekaa na mwanaume, hebu muangalie sura.
If you have seated with a man, look at their faces.
Hata kama wewe ni mwanamke, wewe tu mgeukie huyo mwanaume uliyepo, muangalie sura.
Just turn.
Alafu kesho na kesho kutwa unakuta anaitwa mke wa fulani.
Then tomorrow, the wife of certain man.
Sodoma na
Sodom and Gomorrah.
hapo mpaka saa hizi wamejieleza hata kwenye mitandao.
Even until now, they have been
Ukiingia TikTok wako live, mtu amepaka wanja kabisa,
coming in open side. They are no longer afraid.
kavaa skin tight,
Wearing a half-naked women,
hata anavyoongea anaongea
even twisting their voices to become like women.
pumbavu,
Very stupid.
ana ilaki hatari sana.
This is very dangerous.
Sodoma na
Sodom and Gomorrah.
kulikuwepo na mashoga. Leo mashoga wapo mpaka zinatungwa sheria za kuwatetea mashoga kwamba wana haki zao za msingi.
There were gays, and nowadays there are gays, and the road to stand for them.
Shoga hana haki, rafiki yangu,
A gay has no life.
ni kufa tu, hana haki.
His light is to die.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe.
Praise on Jesus. Praise on Jesus.
Lakini pia
But also,
jambo ambalo limkasirisha Mungu lingine, kabla ya kulitaja, ukisoma hiyo Mwanzo iliyokuambia 18, unaona wakati malaika wamefika kwa Lutu, watu wa mji ule wakajua kwamba kuna wanaume wameingia, wakataka kuwabaka.
the one which made God young. Before I mention, so you see, when angels came to Lot, the people of that nation knew that there are guests came, so they came to rape them.
Yaani wa Sodoma na Gomora wakataka kubaka malaika.
They wanted to rape angels.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord.
Malaika walitaka kubakwa, nataka nikwambie.
Angels were about to be raped by those men.
Dhambi inakuwa kubwa mpaka malaika anabakwa.
So even angels were about to be raped by those men.
Lakini Biblia inasema kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuwapiga wale watu upofu, ila wasingekuwa na nguvu ya kuwapiga upofu, malaika nao Biblia ingeandikwa kwamba walibakwa.
But because they had supernatural power, they caused them to be blind. But if not, they could have been raped.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Hakuna urafiki juu ya mtu ambaye ni shoga.
There's no friendship with the person who is a gay.
Wewe mwanaume, marafiki zako wote ni wanawake.
You are a man, all your friends are girls.
Upo kwenye makundi ya kuchambana, unachambana tu. Mwanaume.
A man.
Lakini kitu cha pili ambacho kilikuwepo Sodoma na Gomora,
But second of it, where I was in Sodom and Gomorrah,
usagaji.
was lesbian.
Mwanamke kwa mwanamke.
A woman with a woman.
Na hivi vitu vipo vinaendelea.
And the things are currently here in the world.
Vimejaa katika huu mji, huwezi amini.
They are full in this town, you cannot believe.
Wewe hujawahi kukutana na mdada amevaa jinsi kama mimi, afu ameweka mkono anafanya hivi?
Have you never met a tomboy?
Bwana asifiwe sana.
Praise of Jesus.
Hujawahi kukutana nao wadada?
Have you never met such kind of women wearing in the glass of men?
Afu akipiga kofia yake iko nyuma hivi, unaona amekuja na nguo yake vizuri, unaona anafanya anadunda.
And their gestures are like men.
Jua tayari.
You should know that they are already in those groups.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Yesu atusaidie.
Jesus help us.
Sodoma na
Sodom and Gomorrah.
lakini kuna vitu ambavyo vikuandikwa juu ya Sodoma na Gomora, ila leo vipo.
But I think that I do not tell you about Sodom and Gomorrah, but today they are there.
Unajua watu wa Mungu, inatumia sana mitandao ya kijamii.
You know, people of God. I use a lot of social medias.
Lakini kwenye mitandao ya kijamii sio.
But in social media, it's not good.
Bwana asifiwe.
Praise of Jesus.
Kule ukiingia lazima unatoka kwenye uwepo wa Mungu. Sio watu wa Mungu.
When you enter there, you go away from the presence of God.
Halafu siku hizi sijajua na nini wa mama wa dada ameingiliwa nini.
So nowadays, I don't understand what came upon you people.
Kuna design fulani ya picha mnazipiga mpaka anajiulizaga, mnaimaanisha nini?
There are kind of photos that you take, I am surprised and ask, what is this?
Hivi ukipiga picha kama mimi hivi kuna shida gani? Eti watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Praise of Jesus.
Angalia picha nyingi za wadada.
Look at photos of a woman, their postures are not good. They want to show their bodies.
Hivi ukipiga picha tu kawaida, umetulia mdada, umetulia zako namna hii, kuna shida gani?
If you post yourself in a normal way, what is the problem with that?
Mpaka ugeuke nyuma unatuonyesha nini huku nyuma?
What do you show at your back?
Unaonyesha nini wewe?
What do you show at your back?
Angalia picha nyingi za wadada.
Look a lot of photos in the Facebook, in the social medias, they post themselves to show their...
Lazima abinuke kidogo. Hapo akibinuka anatuma, inaangaliwa na maelfu na maelfu.
And those photos are looked by many people.
Sodoma na Gomora.
These are the ages of Sodom and Gomorrah.
Bwana asifiwe.
Praise on Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise on Jesus.
Lakini kuna watu wameokoka wanaangalia picha za ngono.
But also there are people who are born again. And they do watch pornography.
Sodoma na Gomora.
Sodom and Gomorrah days are here.
Unaangalia picha za ngono.
You watch pornography.
Haijaandikwa kwenye Biblia, lakini ni hatari kwa afya ya kiroho.
It's not written in the Bible. But it's very dangerous for the spiritual life.
Muulize mwenzako, vipi hazimo kwenye simu kweli?
Ask your neighbor, they are not there in your phone?
Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Wangapi mnanielewa?
How many do you understand?
Aliyeokoka hatakiwi kuangalia picha za nini?
Whoever is born again is not required to watch pornography.
Eh? Halo?
Hello?
Ni kijana mimi kumwoa bibi kama huyu mshangazi.
Is a young man to marry an old man.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa sijajua vijana mna ujasiri gani unaanzaje?
So I don't understand where they get confidence.
Mwambia bibi nakupenda, na unasema nakupenda sana. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Wewe unaona kijana anampenda bibi kama? Nenda ukae. Kwa sababu ya uovu hawataki kufanya kazi.
Because of wickedness, they don't want to work.
Wanatafuta unafuu wa maisha.
They look for easiness of life.
Yaani unajipeleka kwa mtu ambaye gari lake limeshagongwa na wewe unakwenda kuliendesha. Unga mkono mnani.
Wave your hand if you understand.
Na hivi hujasikia vijana wanasema mishangazi?
You have not heard young men say that old women.
Hamjasikia? Sio kama mmesikia tu na kujua mnajua tu. Alafu Anasema umri ni namba tu, ni namba.
And you just say that, oh, it is just numbers.
Sawa, ni namba, lakini si namba 10, namba 15.
It's true that it's numbers, but not only numbers, but a huge number.
Wewe unavaa kiatu size 6, unachukua size 10. Si kitachomoka njiani, utaanguka wewe. Lakini vijana siku hizi anaangalia sehemu yenye fursa, ni Sodoma na Gomora. Eti wakina mama mliozaa. Unaonaje mimi hapo nikute ninamiliki mke na miaka 60?
You women who How do you see that a young man having a 60 years old woman?
Hapo akimfikisha kwenye familia anasema huyu ni baba yenu, msalimieni.
And that old woman in his father say that this is your father, a young man.
Anawatambulisha kwa vijana wakubwa. Sodoma na
Those are the sons of Sodom.
Bwana asifiwe sana.
Blessed Jesus.
Vijana tupige kazi.
Young men, you should work.
Mwanaume, kuna jamaa mmoja aliimba sema, wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
The one man song that men are created to struggle.
Mwanaume asifiwi kuchonga kucha, kuvaa vizuri. Mwanaume anasifiwa kuwa na kibunda. Sema kibunda.
Men are respected for having money, not appearance money.
Pesa mfukoni mwanaume.
Money in your pocket.
Pambana.
Work hard.
Beba hata takataka. Takataka si nyingi jamani. Beba hata. Siku zote nawaambia pesa inayopatikana kwa aliyezibua mtaro wa choo na aliyeipata benki ni pesa hiyo.
I tell you, the man that you get, through working hard for all those who are workers factory, is the same money and of the same value.
Sio kama watu wa Sodoma na Gomora, hamtaki kufanya, mnakimbilia kwa shangazi.
You learn to the old aunties, young man.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Kama ni kijana punga mkono wako namna hii.
If you are youth, wave your hand.
Yesu atusaidie. Sema amina tena.
Jesus help you in Jesus' name.
Lakini sio kwa vijana tu, hata kwa mabinti.
But the second, not only for the, even also for girls, not only for boys.
Binti anachokiangalia ni nini?
A girl, what they are only money.
Anaangalia vitu, pesa.
They look for money.
Hata aje mzee anasema huyo huyo mzee tu. La msingi anatoa nini?
Even if it comes an old person, as you say, it's okay as far as they provide.
Anatoa matumizi. Ni akili ya Kisodoma na Gomora.
That is the mindset of Sodom and Gomorrah.
Bwana asifiwe.
Praise of Jesus.
Sasa binti una miaka 25,
So you are at the age of 25 or girl,
alafu unaenda kuolewa na babu wa miaka 60.
and you are going to be married by an old man of 60 years old.
Wewe ni mjane mtarajiwa.
You are about to be widowed.
Nakwambia ukweli.
I tell you the truth.
Sababu umri ulionao ni mrefu wa kuishi, yeye ni mdogo.
Because the age you have and the one he has is very short for him to live.
Yesu atusaidie sana.
Jesus help you.
Yesu atusaidie.
Jesus help you.
Unaweza kukutana na binti ana libabu mpaka unajiuliza,
You can find a young girl having an old person and you ask yourself, where did you her get confidence?
huyu ana ujasiri gani? Eti mabinti hamuogopi hata kumtazama babu usoni.
You little girls, are you not afraid of looking at them, even at their faces?
Unaanzaje kwenda na babu wewe?
How do you start going out with that old man?
Usodoma na Ugomora.
That is the mindset of Sodom and Gomorrah.
Ndio unakuta wako busy kutafuta mtu mwenye hela.
Do you find them busy searching for old people with money?
Kipindi fulani
At the certain years,
2016 alikuwa anahudumu Mabibo.
it was 2016.
Dada mmoja wa Arusha alikuwa anakaa Mabibo, akaja nimwombee.
So one girl came for me to pray for her.
Alikuwepo mtu fulani alikuwa kwenye wizara fulani ya fedha, mtu mkubwa kipindi hicho.
So she was working at the same place.
Ni mume wa mtu, ana miaka 65, binti ana miaka 22.
So he was an old man of 65 years old, and the girl was 22 years old.
Binti alikuwa anahudumia baba.
So that a bartender.
Yule baba akawa anakuja kunywa pale.
So that man was coming to drink at the bar.
Akija akanywa 60,000 anampa binti laki na nusu.
So he was giving her extra money for her to keep.
Binti. Lakini siku zote nawaambia mabinti zangu,
So every good day I told those young men,
cha mwanaume akiliwi bure.
something the man giving you free things is not eaten free.
Narudia tena, ukipewa hela na mwanaume, sio baba sio nani, utailipa tu.
Nothing is being eaten for free from men, I tell you.
Mwambie mwenzako utailipa.
You pay for it.
Utailipa.
You pay for it.
Ukiona za mwenzako zinafanyaje? Za kwako Rafiki yangu sana ananipa, akupi bure, ana shabaha.
So she was telling me, this my friend, they give me a lot of money.
Hakuna mwanaume mjinga kukupa pesa bure, hawapo.
There is nobody who will give you free money.
Kama walikuwepo walishakufa miaka 2000 iliyopita.
I tell you, nobody will give you free money. If they were here, they have already died, not the state.
Mwanaume sasa hivi akikununulia soda anataka uilipe.
Even if a man buys you something to drink, he want you to pay for it.
Mwambie mwenzako usipende vya bure.
Tell your neighbor, do not like free things.
Utakuja kuolewa kwa sababu ulikunywa soda ya mtu.
You be made because of drinking only Pepsi.
Pepsi tu inaweza kukupeleka kwa mwanaume. Yule dada akawa akasema hapana, wakaanza mahusiano na yule baba.
So they started a relationship.
Kama aende kwa mganga, mganga akamwambia unamchukua mazima, lakini sharti ni moja.
So she went to a witch doctor and he told her that you have one rule.
Nenda makaburi ya Serengeti. Wangapi mnafahamu makaburi ya Serengeti? Yako karibia na uwanja wa Taifa. Nenda ulale pale, chukua kaburi lote, lala mpaka asubuhi, kumbatia.
So go into the burial area and you sleep there.
Watu wa Mungu, kwa shetani masharti ni magumu sana.
People of God,
Bwana asifiwe.
the rules for Satan is hard.
Shetani ana masharti magumu sana.
Satan has very hard rules.
Ndio maana usichokijua, wanawake walioko nje ambao hawajaolewa wanatumia mbinu zozote waolewe.
That's why you don't understand. Many women who are not get married, they use a lot of things to get married.
Sasa wewe Mungu aliyekupa mume mshukuru kwa sababu umepata mume.
So you who is married, yeah, thank God because you have married.
Hata kama ana madhaifu muombee, Mungu atambadilisha.
Even if he is weak, just pray for him to change.
Usianze kumlaani kusema bora alife, bora aliondoke.
Do not cause them to die or to do bad things. Just pray for them for God to make them good.
Ukisema cha nini? Yuko anayesema nitakipataje hiki?
There is a person who is looking for your husband.
Punga mkono tena namna hii.
Wave your hand if you understand.
Yule dada akalala pale
So that little girl slept at those burial areas
usiku kucha. Usiku kucha.
the whole night up to the morning.
Kweli akafanikiwa kumpata yule baba.
So she was able to get that man.
Akamwambia acha kazi.
And he told her to leave her work.
Yule akasema matumizi yangu kwa wiki 600,000.
And she told him that my use per week is only 6,100.
Baada ya mwezi
After a month.
akaanza kutokewa na babu, anamtokea live, anamwambia ulinifuata kaburini, niko hapa, wewe ni ndugu yangu, tuko pamoja, tunakula pamoja.
So an old man, a man started to appear in her dreams, saying that I am you.
Akarudi kwa mganga, mganga akamwambia huyo ndiye anayekusaidia upate hela,
She went back to the witch doctor and he told her that's the one who helped you.
atakachokitaka mpatie.
Everything that he wants, that just give him.
Yule binti akaona ni mateso makali sana,
So that little girl saw that this is her torment.
siwezani nayo tena,
I can no longer hold them.
kaamua kuja kuombewa.
So she came for me to pray for her.
Bwana asifiwe.
Praise your Jesus.
Sodoma na Sodoma na
Sodom and Gomorrah. Sodom and Gomorrah.
haleluya.
Hallelujah.
Yesu atusaidie tusiwe kama watu wa Sodoma na Gomora, kwa sababu Mungu ana hasira sana, na hasira ya Mungu ikiamua kuachiliwa hakuna anaweza kuizuia.
Jesus help us. For us not being people. And when his anger is released, then nobody who can stop.
Kilichomponya Lutu na watoto wake ni kwa sababu katikati ya watu waliokuwa wanatenda mabaya, Lutu na nyumba yake walimwabudu Bwana.
Which was able to make save Lot and it was because people, among the people who were doing bad things, Lot and his family were worshiping God.
Hata wewe kitakachokuponya nyakati za mwisho
Even you rescue in this end times is for you to worship God.
ni wewe kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe.
Praise on Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise on Jesus.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Sema Bwana Yesu nisaidie, nisiwe kama watu wa Sodoma na Gomora.
Say, Jesus, help me. That I will not die people of Sodom and Gomorrah.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Jesus, help me.
Mimi sio miongoni mwa watu wa Sodoma na Gomora.
I am not among the people of Sodom and Gomorrah.
Na kila roho Bwana iliyokuwa inanifuatilia ili niwe kama watu wa Sodoma na Gomora, hiyo roho naikataa, hiyo roho haitasimama, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu.
And every spirit was helping me, which was bothering me, to be like the people of Sodom and Gomorrah. That spirit, I rebuke it. It will not stand. I rebuke it in the name of Jesus.
Kwa dakika moja, wakati tunaendelea kupiga kinanda na dramu, funua kinywa chako mbele za Bwana, simama kwa miguu yako, anza kusema na Bwana kwa kadiri unavyojua ndani ya moyo wako ya kwamba kuna jambo gani ambalo linafanana fanana na mambo ya Sodoma na Gomora.
Stand up on your feet. Start talking to God. As you know in your heart that there is something be similar all the things of Sodom and Gomorrah.
Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nitetee, mwambie Bwana nimekusikia.
Say, God help me. Say, God help me. Say, God help me. I have heard you.
Shakara baba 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 yakara mandorubu saira bakaira baba sanda bakarabos rikamandorobo katara baba baba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina kila mipango ya adui juu ya uzao wa watoto wako katika jina la Yesu. Yesu ninakataa, Jehova ninakataa kwa mamlaka jina la Yesu. Kataa kila hali mbaya E Bwana tusimamishe, e Bwana tupiganie, e Bwana tupiganie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shakarababababas. Thank you Jesus. Asante Bwana. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Ombea kizazi chako, ombea uzao wako, hata kama huna watoto, wewe omba tu, siku ukiwapata wasipite katikati ya Sodoma na Gomora. Omba kwa jina la Yesu. Yesu, omba kwa damu ya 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 Yesu. Tamka juu ya uzao wako, tamka juu ya watoto wako. Kataa hizo roho zinazofuatilia mabinti, zinazofuatilia vijana, tunazikataa Bwana kwenye kanisa hili, tunazikataa Bwana kwenye mji huu, tunazikataa Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hizo roho Bwana hazitainuka, hazitainuka, hazitainuka. Nazikataa, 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 nazikataa ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba Shakaramandorobo sakarabakaita yandarabakoriabasayabo rikamandokaya riakamandaraba riakamandorobokoraba yandarabakaira riabababababa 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 riabababababa. Power of Holy Ghost, power of Holy Ghost, power of Holy Ghost, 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 Holy, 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 mighty name of Jesus. Baba, Sheketerebosa, Rikabababosa. Pass. Yesu, Yesu. Mwenye kusema na Bwana aliye hai, ombea uzao wako, omba kwenye nyakati hizi za mwisho, omba, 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 omba kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Asante Yesu aliye hai, tunakushukuru Mfalme. Nyosha mikono yako juu,
Raise up your hands.
nyosha mikono yako juu, funika macho. Nataka nitamke kitu juu ya maisha yako.
Close your eyes. Let us in the name of Jesus.
Kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yale yote Bwana yaliyotendeka Sodoma na Gomora, Baba, natamka kama mtumishi wako, hayatatupata, hayatapata kizazi hiki, kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Whoever, oh Lord, anything that was done in Sodom and Gomorrah, oh Lord, I declare, as your man, they will not come to us. They will not come to this generation. In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Thank you Father.
Asante Bwana.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Nakushukuru kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu.
Thank you, Father, for your children. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Tukae. Bwana asifiwe. Hapa tumebakiza maombi ya mtu mmoja mmoja. Kabla ya kuendelea, nina jambo fulani nataka tuzungumze kwa dakika kama tatu kama kanisa. Bwana asifiwe. Na
Naomba tushike kile.
ni sherehe yetu kubwa sana ya tangaza. Sherehe ni kula Bwana. Mwambie mwenzako sherehe ni kula. Sasa kuna usirekodi
Na nguvu
Nje ya hapa utaniona. Hiyo ni mchungaji, nitakuja ofisini niombee, sikuombee. Kwa jina la Yesu nakufungua. Fire! Achia pepo kwa jina la Yesu. Mtesa huyu mama. Toka! Toka haraka kwa jina la Yesu. Out! Mwacha.
Libarikiwe jina la Yesu.
Fire!
Liinuliwe jina
Fire kwa jina la Yesu. Achia ubongo wako.
Libarikiwe jina la Yesu. Liinuliwe jina lako.
Kama una shida ya mazungumzo, subiri hapo.
Libarikiwe, libarikiwe jina la Yesu. Liinuliwe, liinuliwe jina lako. Libarikiwe, libarikiwe jina la Yesu. Liinuliwe, liinuliwe jina lako. Libarikiwe, libarikiwe jina la Yesu. Liinuliwe, liinuliwe jina lako. Libarikiwe, libarikiwe jina la Yesu. Liinuliwe, liinuliwe jina lako. Haleluya, haleluya, haleluya. Libarikiwe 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 jina lako. Libarikiwe jina la Yesu. Liinuliwe jina lako.
Chomoka haraka pepo na kuapisha. Anza kuhamisha mizigo yako. Anza kuachilia dada huyu. Anza kuachilia dada huyu. Anza kuachilia dada huyu. Fire kwa jina la Yesu.